Na mtazamaji, karibu ni kupashe kuhusiana na taarifa zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari. Wapo unazifuatilia taarifa hizi kwenye mtandao ukiwa nyumbani, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia nambari ya ujumbe mfupi bila malipo ya 22155, au unaweza kutupa hisia zako pale kwenye mitandao yetu ya kijamii @KTNNewsKE. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ya kutamausha ambapo miili mitano zaidi imepatikana katika kidimbwi cha Kware katika kitongoji duni cha Mukuru jijini Nairobi. Idadi hiyo inafikisha miili iliyopolewa tangu jana kufikia 15. Miili hiyo imepatikana ikiwa imefungwa kwenye magunia sawa na minane iliyopatikana ilipopolewa hapo jana kwenye kidimbwi hicho. Hayo yanajiri huku rais akiitisha uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu chanzo cha mauaji hayo. Na kama anavyoarifu Gloria Milimu, shughuli ya kusaka miili mingine inayoaminiwa kutupwa katika eneo hilo ingali inaendelea huku maswali yakizidi kuulizwa na Wakenya.
Ni kidimbwi cha mauti ambacho kimegonga vichwa vya habari tangu Ijumaa, huku fumbo la miili hiyo likizidi kugubikwa na kiza kinene. Tafuta tafuta na uchunguzi wa leo ukizaa matunda. Miili mingine mitano zaidi ambayo inasemekana kukatwakatwa kwa vipande na kusokotwa kwenye magunia ikipatikana.
Hawajauliwa hivi karibuni, wamekatakatwa katikati hapa hivi waist, ndio mtu atoshie kwa gunia afungwe. Hakuna mtu tumetoa akiwa mzima.
Of the 5 packages that were retrieved today and have just gone to City Mortuary, we know that some of them contained bodies and at least one was a female woman at various levels of decomposition.
These dismembered bodies were found wrapped in sacks and polythene bags of assorted colors, which were tied with majorly with ligatures.
Ni kisa ambacho bila shaka kinaendelea kuibua wasiwasi chungu nzima, huku utata unaozingira msukumo wa utekelezaji wa unyama huo ukisalia kuwa kitendawili ambacho hata wakazi hapa wanasubiri kukitegua.
Hii si haki mzazi kuzaa mtoto wake alafu akatakatwa kuja kuwekwa ndani ya hii shimo.
This horrific incident is a mass fatality issue. We're actually calling it a disaster. It represents a grave violation of human rights and raises serious concerns about the rule of law and security in our country.
Kwa mara nyingine tena, taifa likikabiliwa na jinamizi la mauaji tata na miili ya waathiriwa kutupwa katika sehemu kama hii. Kinachoshangaza wengi hata zaidi ni uwezekano wa utekelezaji wa unyama kama huo, ilhali kituo cha polisi kiko mkabala na kidimbwi hiki. Shughuli hiyo iliyoongozwa na maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai inahofiwa kufichua miili mengi zaidi, kwani huenda idadi hiyo ikawa kubwa kando na inavyotarajiwa.
We urge the government to allow for and to initiate comprehensive investigations that are swift into these killings. It is crucial to determine the circumstances surrounding the deaths and hold those that are responsible accountable.
Hata hivyo, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kiini cha mauaji hayo, ikizingatiwa kwamba miili iliyopolewa ilikuwa na majeraha, kibarua kikuu sasa ni kutambua waathiriwa na serikali kuziba nyufa za vitendo vya ukatili kama hivi, kwani makovu ya Shakahola yangali mabichi na familia za waathiriwa wangali wanaomboleza kupokonywa wapendwa wao kinyama. Gloria Milimu, KTN News.
Naam, tukisalia kwenye taarifa hiyo ya kuvunja moyo, Rais William Ruto ameagiza uchunguzi wa kina kufanyika kwa mauaji ya Mukuru kwa Njenga hapa Nairobi, huku akiwataka wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishie Wakenya, wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu Kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Kwa hivyo, those who are charged with making sure that there is comprehensive investigations on matters that we have witnessed in Kware, where many Kenyans, including young girls, have lost their lives. That process must be expedited and the truth must be found so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court and the law must be applied to its fullest.
Naam, siku mbili baada ya kuvunja baraza la mawaziri, Rais William Ruto leo ametetea uamuzi wake akisema kuwa taifa halina vipuri vingine vya kulikarabati. Rais aliyasema hayo alipozuru kaunti ya